Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni nilipata shida. Nilitoka safari, baada ya kutoka safari nilivyokuja Dar es Salaam nikawa na shida kwenye uti wa mgongo. Baada ya hapo nikaenda kazini, kwenda kazini maumivu yakazidi. Yalivyozidi nikaomba niende emergency. Nilivyoomba niende emergency wakasema tunakuchoma diclofenac ili maumivu yapungue. Nikachomwa. Kuchomwa diclofenac, yaani wamenichoma sasa hivi, baada ya dakika 10 maumivu yakarudi vile yalivyo. Baada ya hapo nikaendelea kuumwa sana. Wakaniambia basi ufanye MRI, labda una shida kwenye uti wa mgongo. Nikafanya MRI, nikaonekana nina shida kwenye uti wa mgongo sehemu ya lumbar spine. Basi wakaniambia utawaona maneurosurgeon. Baada ya hapo nikaenda kuwaona maneurosurgeon. Wakaniambia shida yako ni kubwa kwa sababu diski yako hiyo pingili ya uti wa mgongo imeenda kuziba nerves ambazo zinaleta mawasiliano kwenye mguu wa kulia, na huu mguu ulikuwa unaniuma sana mpaka siwezi kuunyanyua. Kwa hiyo kitakachokusaidia urecover mapema utahitajika operation ya uti wa mgongo. Hiyo ni siku ambayo nililia sana, sijawahi kulia hospitali kwa sababu na mimi nafanya kazi hospitali. Yaani hata nilikuwa mgonjwa nikimwambia kitu akilia mimi naona tu kawaida. Lakini that day nikajua kwamba ukimwambia mgonjwa kitu ambacho sicho kwake anapata uchungu. Kwa hiyo nililia nikamwambia sina option nyingine kwa sababu huyo alikuwa ni super specialist. Akasema hamna option nyingine, otherwise utafanya mazoezi kwa muda mrefu like miezi 6 mpaka 9 ndio utarecover. Tena hiyo sio kwamba ni assurance, ni probability. Nikamwambia sawa, sitafanya operation. Au utafanya operation? Ndio, sitafanya. Nitaendelea tu na mazoezi na dawa. Sasa wakati neurosurgeon ananiambia hivyo nikawaza, nikafikiria operation nyingi ambazo watu wanafanyiwa za uti wa mgongo kwamba wengi wanapooza chini au wanakufa kabisa. Kwa hiyo nikaanza maumivu makali, silali usiku, silali mchana, napoteza hamu ya kula. Nikampigia simu baba na mama nyumbani, wako Moshi, nikawaambia, nikaeleza kila kitu. Baba akasema unaenda kanisani? Nikamwambia siwezi hata kwenda kanisani kwa sababu mtikisiko wowote ule unanipa maumivu sana. Akanambia mimi namwangalia huyo mtumishi Sunbella mara nyingi yuko Sinza, naomba uende Sinza. Nikamwambia baba, huko Sinza mimi napajua kwa sababu back days nilikuwa nakaa tu hapo Mips Tavern kwa mbele. Kwa wakati wakiimba hapa mimi nawasikia. Basi nilikuwa naishi na mdogo wangu, nikamwambia kesho tujiandae tutaenda kanisani Sinza. Akasema haya. Nikaja, nilikuwa naumwa sana, yani mpaka sasa kutoka nyumbani mpaka huku ku avoid ile mitikisiko nikaa nimevaa lumbar belt. Na namwambia dereva niendeshe taratibu, yani ukiona bumps, yani sijui uweke speed ngapi. Yani mtikisiko wote hapa nitapata maumivu, nitashindwa, utanirudisha nyumbani. Kwa ile dereva tukawa tunaenda naye taratibu mpaka nikafika. Kufika hapa nikajaribu kukaa kwenye kiti upande ule kule nikashindwa. Nilivyoshindwa nikamuita mtu wa media alikuwa anapita pita, nikamwambia naomba nisaidie mtu anitandikie chochote kule nyuma au nilale hapa, siwezi tena kukaa kwenye kiti. Naona mtumishi Sunbella anagusa watu wengine, anaombea watu wengine, nikasema leo sidhani kama hata nitahudumiwa. Kwa hiyo nikaenda kulala kule nyuma muda mrefu, maumivu.
Tazama namna dada Mage anavyotembea kwa maumivu makali. Ukimwangalia utajua ugumu aliokuwa anapitia.
Mtumishi Sunbella kumbe alisema ataniona baada ya ibada, ataniona ofisini kwake.
Alishindwa kuvumilia, hivyo ilipelekea kulazwa chini ili aweze kusikiliza ibada huku bado akiwa kwenye maumivu, lakini akitarajia kupokea uponyaji wake.
Nikasubiri, nikaenda ofisini kwake. Kwenda ofisini kwake akaanza kuniombea. Mimi sikuwa najua kabisa zile ni nguvu za giza. Yaani kwa knowledge nilionayo na vile ma super specialist walivyoniambia, nilikuwa najua ni yani issue yangu ni medical problem, sio nguvu za giza. Kwenda kule ndo nguvu za giza zikaanza kuconfess kwamba kuna watu kazini na baadhi ya ndugu wamechangia kupata nilichokipata. Basi akaniombea.
Mtumishi wa Mungu alianza kumwombea, nguvu za Mungu zikaingia kazini na ghafla nguvu za giza zikaanza kupiga kelele na kueleza kwa nini zinamletea hiyo shida.
Eh?
Sitaki.
Kwa nini hutaki apone?
Sitaki.
Wewe nani?
Hey.
Eh?
Nimesema sitaki.
Kwa nini unamuumiza?
Oho.
Sitaki apone, sitaki arudi kazini, sitaki aolewe, sitaki chochote kwa Mage.
Kwa nini?
Sitaki chochote, chochote kabisa, chochote kwa Mage. Ateseke, ateseke, ateseke.
Wewe ndo utafurahi.
Yani ateseke. Ateseke, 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 ateseke. Yeye anajidai anampenda penda Mungu hapa. Hey. Nimkamata kwenye kona.
Mmemshika pazuri.
Nimkamata kwenye kona. Hey. Anaipata. Anaipata. Hospitali ndo kwake. Hali vizuri, halali vizuri, nyumbani kwao wanamtegemea. Walikuwa wanamtegemea. Yeye anajidai anatoa mahela. Akiambiwa tuma hii, anatuma. Tuma hii, anatuma. Tuma hii, anatuma. Sasa hivi tangu wameuma. Hey, huko nyumbani kwao wanakoma. Hey.
Huwezi amini kuwa ni yule yule Mage aliyekuwa amelala na hawezi kutembea. Ona hapa nguvu za giza zinavyomwezesha kutembea na kukaa juu ya meza.
Anaringa. Anavaa viatu virefu. Nikasema sasa huyu ninamkomesha. Atavaa flat shoes kama mbibi, viatu virefu atavisikia. Wakisema shida ni diski. Sasa kwa diski kwa nini unavaa kwenye diski?
Kwa alikuwa anatembea
Kwa nini unavaa viatu virefu kama una shida ya diski? Kwa nini unavaa viatu virefu? Hey. Sasa viatu virefu tena, na wale majirani walikuwa wanamsaidia wanamwambia, hivi viatu hivi ndio vinakufanya unapata maumivu hivi. Mage akasema tu mimi nitaviacha, na kweli ana muda hajavaa viatu virefu. Anajidai ana shepu, eti akitembea anatembea na huko kazini kwao wakawa wanampa kichwa. Wanamuita queen. Eti queen wa kupendeza. Yaani nimempausha. Alikuwa akipita hivi katoka kutibiwa, akikutana na workmate wenzake wanamwambia, ase umekonda. Umekonda jamani. Hiyo sasa ilikuwa inamfanya roho inamuuma, basi mimi nafurahi sasa. Utajiju Mage. Umebaki moja.
Ni jambo la kushangaza. Kumbe angefanyiwa operation asingeweza kupona kabisa. Asante Yesu kwa kumleta kanisani kwako ili umponye.
Na unataka aende kwenye operation ili iwaje?
Aende kwenye operation. Hey.
Mnamaliza.
Yaani angeparalyze awe mlemavu. Na angekuwa mlemavu nani angemuoa? Hey.
Kwa hiyo unataka ili aende operation awe mlemavu ili ashindwe kuolewa.
Wanaolewa, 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 wanaolewa kwao. Wao ni wakina nani? Wao tu kwao ndo kila kitu kinaenda sawa. Wao ni wakina nani? Hey, kwani sisi hatuna watoto?
In the mighty name of Jesus Christ.
Sitaki.
Yes.
Sitaki. Sitaki.
In the mighty name of Jesus Christ.
Sitaki.
Yes, moto kila sehemu. Moto kila sehemu.
Nishasema sitaki.
Yes. Ninaachilia moto.
Sitaki.
Yes, asante kwa ajili ya moto unaomiminika sasa.
Sitaki.
Yes.
Mtumishi alipoanza kuziamuru nguvu za giza ziondoke, zilianza kupiga kelele, na alipoamuru waondoe kila kitu walichokiweka, ghafla wakatoa mkanda au lumbar belt na kuaga kuwa wanaondoka.
Moto zaidi. Beba maumivu yako, beba haraka. Malizika haraka. Yes. Malizika. Malizika. Moto kila sehemu, moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Haya, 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 sawa.
Haya tunaondoka.
Okay, chukua kila kitu.
Haya tunaondoa maumivu.
Ondoa, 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 ondoa. Ondoa. Nakuhesabia mpaka 3, unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3. Out.
Siku hiyo nikapata nafuu mpaka nikavua lumbar belt nikatembea.
Wow. Amen.
Lakini Mungu akanifungua, nikaenda nikasuka, pressure ikaisha, ganzi ikaisha. Niliambiwa sitaweza sijui kuvaa high heels sijui nini, lakini yote hayo Mungu amenisaidia, nafanya kazi, maumivu yale hayapo na sisikii maumivu yoyote kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa uponyaji wake.
Amen. Kwa sasa hivi uko vizuri kabisa. Msalimie sana huyo mzee wa Kichaga wa Moshi.
Amefanyika kuwa balozi mwema wa Kristo.
Haleluya! Mungu ni mwema sana. Amemponya dada Mage na amini kuwa anaweza kukuponya na wewe. Jehovah Rapha, God our healer. This is how we experience God reveal himself to Sister Margaret, who for more than 5 months has been suffering from spinal pain, which has affected every area of her life. After coming back to Dar es Salaam from a trip, she found herself in excruciating pain, which led her to going to the emergency room. And after a series of tests, she realized that she had a problem with her lumbar spine. And as doctors researched further, they realized that one of her discs in her spinal cord is blocking a nerve connected to her right leg, which was also in great pain. After several consultations, they recommended for her to do an operation, which she refused. And that was her saving grace, because that was the trap. Later, we come to find out that if she would have gone through with that operation, she would have been paralyzed. After several months of taking medication and physiotherapy, her father recommended her to come to the Reality of Christ Ministry, where he used to watch services online. She came to the service, but she couldn't even sit on a chair. She had to lie down on the floor to attend service. But we thank God because she was able to see the minister of God, who after prayer, we found evil spirits erupting, and they were the cause of this problem. And after prayer and rebuking, these spirits said that they didn't want her to live her life. They didn't want her to get married or go to work or do anything in her life or help her family, which depended on her. These spirits left. They opened the spinal belt that she was wearing, and she was able to walk instantly. We thank God for her being at the right place at the right time, and we thank God for instant and divine healing.